Niseme tu kwamba mimi naitwa John Wambura Bina, nikiwa nimeambatana na katibu mkuu,
Lista Festo Balegere,
nimeambatana na mwenyekiti wa Dakorema, pia nimeambatana na katibu mkuu Dakorema Mr.
Josephat Likomba Chepa.
Kunje na mjumbe wa Dakorema. Ndugu wa mwandishi, mimi niseme tu kwa umeniuliza swali moja, kwa nini niko Sabasaba? Kama nilivyotangulia kusema, nimesema kwamba mimi ni rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania, FEMATA. Kazi yetu kubwa ni kuweka link kati ya serikali na wachimbaji wa madini, wadau wa madini hapa nchini wote, lakini kuzungumza pia kwa niaba ya Watanzania wanaochimba madini. Lakini kazi nyingine pia ni kuwashawishi Watanzania waweze kuchimba madini, kwa sababu ni rasilimali ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Inahitaji kutunufaisha hata sisi badala ya kunufaisha wageni peke yake. Sina maana kwamba hatuhitaji wageni. Sasa nini nimekuja katika banda hili la STAMICO ambalo pia nawaona Dakorema, nawaona Wima, nawaona Taoma na wadau wengine wa madini. Cha kwanza ni kuja kuwatia shime kwamba ni lazima na sisi kama Watanzania tuwe tunashiriki vitu kama hivi, kwa sababu duniani kitu cha msingi ni networking. Ni kuiambia Tanzania kwamba Tanzania tunachimba madini na madini yana faida, lakini kuiambia dunia kwamba tunachimba madini na yapo na yanaweza kanufaisha hata hiyo dunia. Sasa ili yaweze kunufaisha dunia lazima yawekewe mitaji. Ili kuwekewa madini yako chini yanahitaji kuchimbuliwa kwa mitaji. Sasa ni wapi tutasemea? Ni katika viwanja kama hivi. Kwa hiyo mimi nirudie tu kusema tu kwamba niwaombe na nyie waandishi wa habari kwa kupitia kalamu zenu na kamera zenu kutangaza vizuri Tanzania, lakini kumsemea vizuri pia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ni mama ambaye sasa anawekeza, anafikiria uwekezaji zaidi. Mzee Magufuli alichofanya, alitupa ardhi ili tuchimbe madini, lakini huwezi kuchimba madini kama hauna mtaji. Alifanya kitu kizuri sana Mzee Magufuli, lakini sasa na mama naye anafikiria uwekezaji zaidi, na ili tuweze kuwekeza ni lazima tuwekeze kwa kuwa na wageni. Sasa ili tuweze kuwa na wageni lazima tuwe na networking. Kwa hiyo kitu ambacho nimekifurahia hapa leo Sabasaba ni jinsi ambavyo unavyoona mabanda yetu ya madini. STAMICO shirika letu limefanya kitu kizuri, limeweza kumobilize hao wachimbaji wetu hapa, kuionyesha dunia kwamba na sisi tunachimba madini. Lakini kitu ambacho nataka niwahakikishie Watanzania wengine kwamba hapa Tanzania kuna madini ya kutosha. Huna haja ya kwenda kuchimba Kongo, huna haja ya kwenda kuchimba Msumbiji. Hapa kuna madini. Lakini wahakikishie wageni kutoka nje kwamba hii nchi ni amani na tuna madini yote yanayopatikana hapa duniani kote, na lingine la ziada Tanzanite ambayo haipatikani kokote kule. Kwa hiyo niombe wawekezaji kutoka nje, sasa hii milango iko wazi, na sisi wa Tanzania, na mimi kwa niaba yao niseme na sisi tuko wazi kuweka ushirikiano kati ya wageni kutoka nje. Lakini angalizo langu ni kwamba tuwe na kitu kinaitwa win-win situation, tupate na wao wapate. Asante sana.